Ikiwa leo ni sikukuu ya Krismas, tumetembelea katika hospitali ya wilaya Handeni kuangalia wazazi waliojifungua mkesha wa Krismasi, na hapa wanaelezea jinsi walivyopata huduma.
Pokelewa saa 4 ya usiku, nikajifungua saa 8. Kwa ujumla huduma ni nzuri na kwa sasa najisikia vizuri. Nipokelewa vizuri na nimejifungua mtoto wa kike.
Nimepokelewa vizuri mida ya saa 3 usiku, nikajifungua kwenye saa 6. Naendelea vizuri na mwanangu. Wamenipokea vizuri, huduma ilikuwa nzuri.
Mtoto wako amejifungua wa jinsia gani?
Wa kike.
Kwa upande wake muuguzi wa zamu aliwapokea wagonjwa hawa anaelezea ni jinsi gani walivyoingia wodini mpaka kujifungua.
Usiku wa kuamkia tarehe 25 tulipokea wagonjwa sita, na katika hao sita wawili wamejifungua kawaida, watoto wa kike, na mwingine amejifungua kwa njia ya operation asubuhi hii. Kwa hiyo idadi ya watoto waliozaliwa kwa usiku wa tarehe 25 ni watoto watatu. Zao zinaendelea vizuri na wako kwenye mazingira mazuri, kiafya wako vizuri.
Kwa upande wake kiongozi wa kanisa la Anglikana hapa wilayani Handeni katika misa ya sikukuu amewataka waumini wa dini hiyo kuhakikisha wanasherehekea kwa amani na upendo kama anavyofafanua.
Sikukuu tuishangilie kwa amani, tujizuie kuingia katika mambo ambayo hayampendezi wala kumtukuza Mungu. Tulia na familia yako, sherekea sikukuu kwa amani. Kama tutatoka kwenda huko na huko, lakini twende katika maeneo yenye usalama, tusijiingize kwa maeneo ambayo ni hatarishi, yatahatarisha maisha yetu, lakini pia na usalama wa nchi.
Upande wao waumini wamefurahia sikukuu hii huku wakimshukuru Mungu kwa hatua ya leo.
Sisi ambao kiukweli Mungu ametupa afya, ametupa neema mpaka tumefika hapa kanisani, tumepokea kwa furaha kubwa, kwa shangwe kubwa, kwa maana tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita.
Wote tulioiona siku hii ya leo, kwanza tumshukuru Mungu, ni neema tu au ni kwa neema tu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tuzidi kuwa na upendo, tumruhusu Yesu azaliwe upya mioyoni mwetu, ili hatimaye tukazidi kukaa wote kwa pamoja huko mbinguni.
Vijana wanatakiwa kuelimika, lakini pia na kujua kwamba sikukuu hizi za kidini zina maana. Christmas, Pasaka zina maana yake kidini na kibiblia, sio sikukuu za kufanya matukio ambayo hayafai.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.